Na mtazamaji, utafiti wa hivi punde umebaini kwamba Wakenya wengi wameangazia sana ugonjwa wa saratani na kusahau kutilia maanani ugonjwa wa figo ambao kulingana na Wizara ya Afya ni mojawapo ya magonjwa ambayo yamekuwa kero kwa taifa. Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki ni kwamba visa zaidi ya 8,000 huripotiwa kila mwaka.
Zaidi ya madaktari 1000 wamekongamana kisiwani Mombasa kujadili mbinu na mikakati ya kukabiliana na ugonjwa wa figo ambao umeendelea kuwanyima wengi usingizi. Katika utafiti wao wa hivi punde, visa 8,000 huripotiwa kila mwaka, jambo wanalosema serikali za kaunti na ya kitaifa zinapaswa kutilia maanani.
The percentages of patients with kidney disease remains fairly constant because, as we said, about 10% of Kenyans have some form of kidney disease. These are the earlier forms of diseases, but about 1% have got the advanced stage of kidney disease, the fourth and fifth stage of kidney disease. So that's quite a significant number of Kenyans having this stage of kidney disease.
Usisahau pia shida za figo zinaathiri watu wengi sana. Nimewaambia tayari 10% ya Wakenya wako na shida moja ama ingine la ugonjwa wa figo. Kwa hivyo ni vizuri hata mkizingatia mambo ya kansa pia msisahau yale magonjwa mengine yanayo affect watu.
Kongamano hili la siku nne likiwa katika siku yake ya pili hii leo, wadau hawa wameridhishwa na jitihada zinazofanywa na Wakenya pamoja na serikali kukabiliana na ugonjwa wa saratani, ila kuonya iwapo taifa halitaangazia ugonjwa wa figo vilivyo, hatari ya ugonjwa huu inawakodolea macho.
So it is a big problem. And if you have end-stage renal disease, then you'll either need dialysis or better still, transplantation. And as you know, in Kenya, we do not have deceased donor transplantation. That is, we do not take kidneys from recently deceased people to transplant into living people. We use living donors.
Kazi ya transplantation inafanyika Kenya kwa hospitali za serikali. Kenyatta inafanya transplant, Moi Referral kule Eldoret pia inafanya transplant, na pia kuna hospitali za kibinafsi Nairobi na Eldoret ambao wanahusika na kufanya transplant. Kwa hivyo Wakenya wasifikirie kwamba ni lazima wasafiri nje kupata matibabu haya, na NHIF inasaidia kidogo kwa ile gharama ya upasuaji mwenyewe.
Inakisiwa kuwa 10% ya Wakenya wanaugua ugonjwa wanaugua aina tofauti za ugonjwa wa figo, na ushauri kwa madaktari hawa ni kwa Wakenya kuchukua tahadhari kabla ya mambo kutumbukia nyongo kwa kutambua hali yao ya kiafya mapema. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.